Nampenda sana mume wangu, hiyo ni sehemu ya kazi yake. Ni maneno ya mke wa Mwijaku anajulikana kwa jina la Alishazi, ambapo anasema kwamba wanawake tuheshimiane, nampenda sana mume wangu, hiyo ni sehemu ya kazi yake. Hakumaanisha hivyo. Hii imekuja baada ya Mwijaku kuweza kutoa ahadi kwamba endapo klabu ya Yanga itaweza kuifunga klabu ya Simba siku ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, basi yeye mke wake ambaye yeye hakutaja atakuja kuchukuliwa na afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ni Ally Kamwe. Lakini baadaye ndipo ambapo Simba iliweza kufungwa goli moja na Yanga, na ndipo ambapo Mwijaku aliweza kuikana na kutengua kauli yake na kudai kwamba yeye hakumaanisha mke wake huyo, alimaanisha bi mdogo ambaye yupo anashabikia klabu ya Yanga. Lakini mke wake huyo amekuja naye juu kwa kudai kwamba wanawake wamheshimu, sio kwamba alimaanisha kwamba atamchukua mwanamke huyo, hakumaanisha. Hiyo ni sehemu ya kazi yake ambayo inamuingizia pesa. Mke wa Mwijaku amejibu na kuomba wanawake wamheshimu mume wake, alikuwa kazini. Amedai kwamba yeye kilichofanyika pale ni kwamba mume wake alikuwa ni kazini, kwa sababu ni moja ya kazi ambazo anazifanya na zinamuingizia hela yake. Aliweza kuzungumza Alishazi ambaye ni mke wa Mwijaku. Mwijaku baada ya Simba kufungwa ndipo ambapo aliweza kubadilisha na kutengua kauli yake kwamba yeye hakumaanisha mke wake huyo ni bi mkubwa, bi mkubwa hawezi kumtoa, alimtoa bi mdogo ambaye anashabikia Yanga. Hivyo ameamua kuwagawia akina Yanga, watu wa Yanga ili wao wanashabikia wote huko huko Yanga kuliko anavyoshabikia wakiwa na yeye. Ni maneno ya Mwijaku baada ya watu wa Yanga kudai kwamba wanaenda kumchukua mke wa Mwijaku, lakini baadaye Ally Kamwe aliweza kudai kwamba wamemsamehe na hajikurudia tena, na yeye Mwijaku akakiri kwamba masuala ya mpira hatarudia tena kupenda sana, atapenda tu kiasi kwa kuwa kwa sasa yanamuathiri. Aliweza kuzungumza Mwijaku, lakini mke wa Mwijaku anadai kwamba wanawake tuheshimiane, nampenda sana mume wangu, hiyo ni sehemu ya kazi yake, hakumaanisha hivyo.